Karibu kwenye vichwa vya habari vya magazeti kama ambavyo tunatazama hapa. Nalo gazeti la Uhuru kwa daima, habari kubwa limeandika neema kubwa ardhi, limeandika hivyo neema kubwa ardhi, bilioni 345 za mkopo wa Benki ya Dunia kuboresha usalama wa miliki za ardhi. Limeandika habari nyingine, Dimwa ataka watendaji waadilifu CCM, ukurasa wa 6. 6 baroni tuhuma kuiba mafuta saruji vyuma SGR, ukurasa wa 8 ndani ya gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Chongolo shule ya uongozi Mwalimu Nyerere kuwapika kifikra viongozi vijana, ukurasa wa 5. Limeandika Dr. Mpango aagiza usimamizi fedha za miradi, ukurasa wa 3. Serikali yatafuna mfupa mgumu bonde la Usangu, ukurasa wa 2 ndani ya gazeti hili. Mapenzi ulevi na utoro gharimu walimu 11,022, limeandika hivyo gazeti la Uhuru ukweli daima. Gazeti la Mwananchi limeandika sakata la mchungaji Kimaro, utata watanda waumini moto, waumini KKKT Kijitonyama waja juu watinga na mabango kanisani, Bagonza eleza kiini cha matatizo uongozi wa Kwepa, maandalizi ya ujio wa Lissu yashika kasi, ukurasa wa 3. Aliyeoa mkewe baada ya kufumania naye ahukumiwa kifo, ukurasa wa 6. Gazeti hili la Mwananchi limeandika agizo la Majaliwa Usangu mjadala, taraka za pungua wanaotengana juu, ukurasa wa 5. Madudu yaibuka wakala aliyetupa parachichi dampo, limeandika hivyo gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika timu kuchunguza matukio ulawiti shuleni yaundwa, ukurasa wa 2. Serikali yamaliza mgogoro wa ardhi uliohudumu miaka 15, ukurasa wa 3. Mitazamo tofauti mchungaji Kimaro likizo miezi miwili kuhamishwa, ukurasa wa 2. Gazeti la Nipashe. Waziri futa kampuni ununuzi wa parachichi, gazeti hili limeandika Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti jingine ambalo niko nalo nigeukie gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika mradi miliki za ardhi kwa ajili watu 10,000, wengine milioni 1.6 kupata ujuzi ni kwa mikoa 16, ukurasa wa 2. Samia ahudhuria ufunguzi jukwaa la uchumi duniani. Kiwanda chafungwa kwa kutupa parachichi jalalani, ukurasa wa 20. Serikali yamaliza mgogoro wa ardhi bonde la Usangu, habari katika ukurasa wa 2 limeandika RC rudini mkotoka, hapa si chaka la wahalifu, ukurasa wa 8. Gazeti hili limeandika aliyeoa mke kwa kisu kunyongwa, Wahadzabe watatoga waja juu mgao wa tozo, madaktari wakubali bima ya afya kwa wote, majina ya kuitwa kwenye usaili idara ya uhamiaji, ukurasa wa ndani. Gazeti ya Habari Leo limeandika. Nigeukie gazeti jingine hapa ambalo niko nalo gazeti la Majira, gazeti huru la siku limeandika mgogoro wa miaka 15 wa ardhi umalizika, ni wa bonde la Usangu uliohusisha wananchi dhidi ya hifadhi ya Ruaha. Samia aridhika hekta 74,000 zitumike kwa kilimo ufugaji, ukurasa wa 4. Chongolo afunda vigogo vyama rafiki na CCM, ukurasa wa 4. Dr. Mpango kuweka jiwe la msingi mradi SGR leo, aliyemfumania mkewe kunyongwa hadi kufa, ukurasa wa 4. Uongozi soko la feri waiangukia serikali, ukurasa wa 5 gazeti hili. Kigahe Samia ameongeza kasi miradi ya uwekezaji. Timu maalum yachunguza madai wanafunzi kufundishwa ulawiti, ukurasa wa ndani gazeti la Majira limeandika. Idadi ya watu China imepungua kwa mara ya kwanza tangu mwaka 1961, ukurasa wa 19 ndani ya gazeti la Majira. Gazeti la Jamvi la Habari limeandika njia namba 28 kuboreshwa ili kuruhusu wakulima na wafugaji wapata hekta 74,000 zilizokuwa ndani ya hifadhi ya taifa ya Ruaha kama ilivyotangazwa katika GN hiyo mwaka 2008. Taarifa hiyo inaendelea kwa undani zaidi. Profesa Ndalichako ataka OSHA kutoa elimu ya usalama na afya kwa wenye ulemavu, ukurasa wa 6. Imeandika hivyo gazeti hili la Jamvi la Habari. Mwanahabari limeandika serikali yamaliza mgogoro wa ardhi bonde la Usangu. Ni mgogoro uliodumu takriban miaka 15 na kusababisha mvutano wa mara kwa mara baina ya wananchi na hifadhi ya Ruaha. Majaliwa asema Rais Dr. Samia ameridhia kuwawezesha wananchi kufanya shughuli za kilimo na ufugaji endelevu. Waziri Ummy awataka viongozi kusimamia maadili, awaagiza wenye viti na wasajili na wa mabaraza kusimamia maadili ya wanataaluma, awaongoza kutoa adhabu kali kwa wanaokaidi maadili yao. Ndalichako aagiza OSHA kutoa elimu kwa walemavu. Chongolo waongoza kikao na makatibu wakuu wa vyama rafiki, ndivyo ambavyo limeandika.
Rais Dr. Samia ahudhuria mkutano wa jukwaa la uchumi nchini Uswizi, ndivyo ambavyo limeandika taarifa hiyo kubwa. Gazeti la Wamachinga limeandika Rais Samia adhamiria kuboresha uchumi wa nchi, ahudhuria mkutano wa jukwaa la uchumi duniani nchini Uswizi kujadili changamoto za kiuchumi duniani, aungana na viongozi 400 duniani pamoja na wafanyabiashara wapatao 1700. Malumbano bonde la Usangu yamalizika. Majaliwa atembelea na kukagua ranchi ya Usangu, Ihefu, Madibila, Ubaruku na Kwapunga. Asema rais ameridhia hekta 74,000 kwa wananchi kuendelea na shughuli za kilimo na ufugaji. Profesa Mkenda, serikali kuzichukulia hatua shule zinazosapoti wanafunzi kulawitiana. Profesa Ndalichako awataka waoshe kukuza uelewa, usalama na afya kwa walemavu. Likizo ya mchungaji Kimaro wa KKKT Kijitonyama yaibua vilio mijadala ndani ya gazeti hili la Wamachinga limeandika. Gazeti ya Tanzania Leo limeandika ujazaji maji bwawa la Nyerere wafikia mita 112. Mchungaji Kimaro wa KKKT azua taharuki, limeandika hivyo gazeti la Tanzania Leo. Anadaiwa kumuua mkewe ahukumiwa kunyongwa. Chongolo ataja manufaa shule ya uongozi, ukurasa wa pili taarifa hiyo imeandika. Serikali yatuma timu kuchunguza sakata la ulawiti Kilimanjaro, limeandika hivyo gazeti hili. Gazeti la Raia Mwema Muungano Kitendo limeandika kumekucha, maagizo ya Rais Samia yaanza kutekelezwa ni baada ya Uviko 19, vita vya Urusi Ukraine, ukurasa wa pili. Mchungaji Kimaro azua taharuki, waumini KKKT wagawanyika, uhuru wa siasa wamvuta Lissu, aandaliwa mapokezi mazito, Chadema wachangishana mamilioni, ukurasa wa tatu. Gazeti la Raia Mwema Muungwana na Kitendo limeandika kwa uzuri kabisa. Hilo ni gazeti la Raia Mwema Muungwana ni Kitendo kama ambavyo limeanza kuandika taarifa hizo kwa uzuri kabisa. Gazeti kwenye upande wa michezo na burudani, gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani limeandika Doumbia awahi fasta Yanga, akacha Chan atua mazoezini da afunguka, kisa Morrison Nabi afoka, Maniuta Mbala, Odhiambo ashukia Master Prisons, Bareke aanza mkwara mzito Simba, azitaja Yanga Azam, Feitoto hama kwao wajificha ushuani. Maniuta Mbala, Odhiambo ashukia Master Prisons, Yanga wamemchunguza kweli Msonda, wagombea Simba walia na katiba, imeandika hivyo gazeti hili la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Inanifanya kufika tamati kabisa katika kutazama haya ambayo yameandikwa na kupewa nafasi kwenye vichwa vya habari vya magazeti asubuhi ya leo, na hii ni Uhondo Magazetini kupitia UhondoTV, tukitazama vichwa vya habari vya magazeti kama ambavyo imeweza kuandikwa siku ya leo. Mimi ni Emmanuel Chazi, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare